Na mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamuongelea Dube. Wengi tunajua bwana Dube ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana katika ligi hapa Tanzania, na tunajua kabisa alivyokuwepo kule Azam FC alikuwa anafanya vizuri sana, na alikuwa akikutana na timu za Simba na Yanga alikuwa lazima tupie, alikuwepo Fuadi ambaye anaongeleka sana, na ukikutana na Azam ulikuwa lazima uogope, umfikirie huyu mwamba, alikuwa anajua sana na alikuwa Fuadi mzuri sana ambaye anakupa matokeo muda wowote. Lakini ikatokea figisu akaomba kuvunja mkataba na timu yake ya Azam FC na kuondoka aende Yanga. Sasa bwana, Azam pia walipambana sana kumbakisha, lakini huyu mwamba alikataa, alisema anataka kuondoka, anataka kuvunja mkataba akaitumikie Yanga Afrika. Ndio furaha yake ilikuwepo, amechoka, alitaka akanyanyue vikombe, na kweli bwana alipofika Yanga Afrika amenyanyua vikombe viwili vitatu. Sasa bwana, stori ambazo zinatrend sasa hivi, mashabiki wa Yanga hawana tumaini naye tena, kwa sababu ni mtu ambaye amezingua, ajitumi, anacheza mpira wa ovyo sasa hivi. Lakini bwana, pia mashabiki wanasema kwa nini Mzize hawamchezeshi sasa hivi? Tangia itokee ile scandal Mzize anaenda mbele, imekuwa matatizo kwake, kwa sababu unajua kabisa msimu huu alitakiwa awe mbele, anatumikia timu za mbele huko, lakini bwana mambo yamekuwa sio mambo kwa upande wake. Yanga kama mbakishe, lakini kwa yeye mwenyewe Mzize alikuwa anahitaji sana, alikuwa anapenda sana aende akatumikie timu za mbele ili kipaji chake kiendelee kuwa kikubwa sana. Lakini bwana, viongozi wa Yanga kidogo wakakaza, wakaendelea kumbakisha hapo, wakamtaka kumuhitaji msimu huu atumikie Yanga Afrika. Lakini kwa upande wake Mzize bwana alitaka akatumikie timu za mbele ili kipaji chake kiwe kikubwa sana, ili afike mbali malengo yake. Lakini Yanga wakakaza bwana, wakambakisha. Kwa upande wa pili bwana, yeye inaonyesha kabisa ana kinyongo. Kwa nini amekazia kwenda mbele na ndoto yake ilikuwa akataka akatumikie timu za mbele. Kwa hiyo vitu hivi vinaumiza sana wachezaji, na mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake, itakuwaje? Lakini bwana Mzize ni mchezaji ambaye yupo fresh sasa hivi, ashapona, muda wowote alitakiwa acheze. Na shangaa hata mechi ya jana ilitakiwa aanze, lakini Yanga wamemtia benchi, sijui kwa nini hakuanza mechi ya jana. Maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza kwa nini jana hakucheza, hakuingia. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini nakukumbusha tu mtu wangu nguvu, usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel yetu ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo, mtu wangu nguvu, asante sana.